Nitumie fursa hii kuwapongeza wale wote ambao wamechaguliwa, na niseme wakati mwingine kunakuwa na notion tofauti tofauti, lakini timu ya Pamba Jiji ni timu ya jiji la Mwanza, lakini timu hii pia ni mali ya wanamwanza. Kwa hiyo inamilikiwa kwa pamoja, ingawa wanamwanza hisa kubwa walioiweka wao ni kuwa washabiki wa timu hii, wanunuzi wa jezi za timu hii, watu ambao watahudhuria kwenye michezo, kwenye mechi za timu hii, ndiyo hisa yao kubwa ambayo wanaiweka. Lakini timu ya management ya jiji, wao wanahusika na ulipaji wa mishahara, benchi la ufundi, kulipa pia wachezaji, kuendesha timu, na kwa bajeti ambayo nimeiona leo iliyopitishwa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kuelekea bilioni 2, ninaamini timu hii itakuwa imara. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru waheshimiwa madiwani wote wa jiji la Mwanza kwa kuridhia kuweka bajeti ya kuiendesha timu ya Pamba Jiji. Sasa wito wangu, mara nyingi sana kwenye mambo ya michezo kuna fitina nyingi sana, huyu akae hapa, yule awe nani, yule awe nani, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba hii ni timu yetu sisi sote, na wana Mwanza wote watapata fursa ya kuitumikia timu yao ya Pamba awamu kwa awamu. Kwa hiyo nyinyi bodi mlioteuliwa leo ndio mmeanza. Katiba mtaisoma, inasema mnaishi madarakani muda gani. Haina maana kwamba mtageuka kuwa wajumbe wa kudumu wa bodi. Muda wenu utakapoisha, na nyewe lazima mkubali kuweka kijiti kwa watu wengine na wenyewe wapate fursa ya kuiongoza timu hii. Hii timu si ya mtu, ni timu yetu. Kwa hiyo sisi sote tunawajibika kuisaidia, kuichangia, kuiongoza, kuilea ili iweze kufanya vizuri zaidi. Wito wangu kwa bodi kufuata kalenda ya vikao, kufanya uamuzi kwa haki na demokrasia, lakini pia kuzingatia maslahi ya Pamba na wananchi wa mkoa wa Mwanza.
Na sisi kazi yetu kubwa sasa inaanza rasmi, na leo kupata nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa bodi hii hakika ni jambo kubwa ambalo limekuwa likisubiriwa na wananchi tukiwa katika sehemu ya uwakilishi wa wananchi. Na nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana wewe kwa kuwa moja ya vielelezo vikubwa na kufungua njia hii. Hatimaye timu ya Pamba leo imeenda kupata taswira mpya ya kuweza kusimama na kuingia katika ligi kuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbali ya shukrani hizi pia sambamba na hili nashukuru sana baraza letu la madiwani na naibu meya na wote ambao tumeshiriki pamoja kuhakikisha kwamba timu hii ya Pamba inakuwa milki ya halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini inakuwa ni timu ya wananchi. Na dhamira kubwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeongelea swala la michezo, na sisi tukasema kwamba mkoa wa Mwanza sasa unaenda kupata timu, na ni kuahidi tu kwamba mimi na wajumbe wenzangu wa bodi tutaenda kuisimamia timu hii vilivyo vizuri na kuhakikisha kwamba burudani hii ambao wana Mwanza walikuwa wameikosa kwa muda mrefu ikaendelee kuwepo kwa muda mrefu na sio kuingia na kutoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tu kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ambayo yamekasimiwa katika katiba hii na tutaenda kuisimamia ipasavyo. Nashukuru sana.